Mimi sio msomi. Ninasoma shule ya msingi, watu hawatoi risiti. Swali hili ni mara ya pili nauliza TRA. Nishauliza tena pale mtaa fulani hivi. Ninakuja kufanya biashara, swala la risiti kukimbizana. Baadaye nikafilisika. Nimerudi tena mambo ya risiti. Hao usomi wao unawasaidia kitu gani? Kwa nini watu hawatoi risiti? Maana yake ni kwamba mimi makadirio yangu yanakuwa juu sana, na baadaye nimetumia kuingiza mzigo wangu milioni 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alafu risiti ya milioni 2. Milioni zingine wamekula hao jamaa zetu. Mwisho wa siku sasa mimi nitatoa risiti wapi? Lazima nipindue pindue. Ndio migogoro ni mingi sana. Hawa watu Mheshimiwa Waziri Mkuu mngewapunguzia mamlaka. Ili jina mngelifuta. Hii mamlaka imekuwa juu mno. Mpaka wamekuwa na jeuri. Huu mgomo juzi ungekwisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku ile ungekwisha. Baada ya mkuu wa mkoa pale anaongea, jamani mkafungua operation zikome. Tunakuja kona kwanza ya pili. Juzi Jumatatu gari ya TRA ya fast inakimbiza watu. Sasa watu wanatoa hii jeuri wanaitoa wapi? Mwabadilishie jina hii mamlaka, jina la mamlaka mapato muondoe. Maana mamlaka imekuwa juu ya waziri mkuu. Waziri mkuu anasema hapo, anasema ni siasa. Yaani waziri mkuu anaongea mkuu watatu kwa mkuu wa nchi wanakuambia ni siasa hao watu. Baadaye watu hao hawa unaambiwa mkuu wa mkoa amesema dakika mbili hizi hizi hawa hapo. Jeuri hiyo wanatoa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Hawa watu Mheshimiwa Waziri Mkuu wanatuumiza, tunakufa. Mimi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama madaktari wako wanipime. Kama sio matano sita ninayo hapa hapa. Lakini kibabe na najiami tunaenda, lakini kiuhalisia nimechoka Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Haya, wa pili yule, alafu watatu mnipate hapa. Huku tayari wawili, sasa tutakuja hapa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi kuna mambo tumeainisha hapa, nitayasoma, na kwa sababu yuko naibu spika wa bunge hapa, TRA wamekuwa na kiburi kwa sababu ya sheria zilizotungwa. Ili sisi tuwe salama, sheria zikabadilishwa kule bungeni ili biashara zetu ziende. Kwa sababu spika yuko hapa, naomba niseme haraka haraka. La kwanza tuliloainisha, kuna masuala ya leseni. Kwenye leseni kuna haya mapato kutoka TRA, kuna service levy, kuna zimamoto ambayo kuna fire extinguisher, hizo ni kodi tozo hizo ya Mheshimiwa Mwigulu, kuna taka, kuna kodi ya forodha, kuna mlinzi, afu kuna TBS ambayo kwa watu wa vipodozi na chakula. Hizi hapa kwa nini zisifanywe moja? Mfano kwenye service levy, zimamoto, taka ikawa na moja, alafu kwenye hii ya forodha ni kuthaminisha bidhaa. Kwa nini msitupunguzie hiyo mizigo? Lingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna usajili wa store unatuumiza sana. Kodi mpya hii kwa nini, yani kupeleka ripoti ya ritani kila mwezi na ni unailipia kodi. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kufanya biashara Mheshimiwa Waziri Mkuu? Naenda lingine. Kwenye hii tuliweka ikawa ni ya service levy ibaki kwa wazalishaji taka. Sasa mimi sizalishi taka na tozwaje, si ndio?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital. Asante.